Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mayele bwana, kila kukicha anahusishwa kuondoka Yanga. Anahusishwa kuondoka Yanga. Sasa yeye kama Mayele amezungumza. Yeye kama Mayele amezungumza. Fiston Kalala Mayele.
Na mwakani mashabiki wa Yanga wanasubiria tena turudisha tena ile mataji, tuitetee, unaelewa. Sasa kwa hiyo haitakuwa kazi ngumu. Mpira wa miguu sana sana sisi wa Kongo, kwanza sisi ni watu ambao tunapenda hela, na hapa Tanzania tumekuja kutafuta hela. Tetesi ni kawaida kwa sababu nimefanya msimu mzuri, nadhani kinaweza kuwa kikao cha mwisho, na pale ndio utajua kama ataondoka au tabaki. Kwa sasa hivi mimi bado mchezaji wa Yanga. Hata leo ikitokea kwamba naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa, yani sijawaza vitu vingi kwa sababu unajua kwenye mpira kuna mambo mengi. Na mwisho mimi, kwa sababu mimi ndio nacheza mpira, unaelewa. Hata leo kuna jambo nataka kuongea hapa, watu wanasema mimi nacheza hapa, unaelewa. Wewe unawaza kama Fea alisema mimi nabaki Yanga, yes, mimi naweza kumlazimisha aondoke. Sana hela wewe. Hela muhimu sana. Kule Kongo chumba moja naye kimataifa, unaelewa. Na juzi mliona nikafunga katetema, yani ni ya kuonesha kwamba.
Fiston Kalala Mayele, pointi kubwa, jamaa anapenda hela. Watu wamekuja kutafuta hela. Kwa hiyo zikija hela za Waarabu hapo Mayele anasepa mapema sana.
Of course ukija ukiangalia Fiston Kalala Mayele, nyota yake imeweza kuwika sana sana akiwa klabu ya Yanga tena kwa msimu huu 2022-23, hasa unapokuwa top scorer kwenye michuano mikubwa ambayo inayotazama na dunia nzima, kwa sababu kumbuka amekuwa top scorer kwenye michuano ya kombe la CAF Confederation ama kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika akiwa na klabu yake ya Yanga.
Shirikisho.
Lakini ukitoka hapo amekuwa top scorer kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2022-23. Kwa sasa tegemea kwa timu yoyote baada ya kuweza kuonekana akifanya mambo makubwa Fiston Kalala Mayele, na ndio maana kuna timu nyingi ambazo zinahitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Na siku zote tumetoka kuona soka la Kiarabu. Waarabu sana sana siku hizi wanaweka pesa nyingi sana, na kama kweli kuna mchezaji ambaye anaangalia maslahi zaidi, ni sahihi kwenda katika soka la pale Uarabuni. Lakini kwa watu ambao wanaozingatia, ukizingatia umri alionao Fiston Kalala Mayele miaka 29, so far anahitaji kuendelea kubakia katika ligi za ushindani, na ingekuwa ni njia sahihi labda kutoka Tanzania basi aende kwenye ligi ambazo zipo kwenye 10 bora, labda aende pale Afrika Kusini au aende Misri, Morocco, Algeria, kwenye kule ni sahihi, kwa sababu kumbuka hizi ni ligi ambazo zipo kwenye ushindani wa hali ya juu zaidi. Lakini kama akiamua kuangalia maslahi zaidi, ni sahihi kwake kwenda katika falme za Kiarabu, Saudi Arabia kwake ni sahihi. Lakini kama akisema kwamba focus kwenye ligi za ushindani ni sehemu hizo tu, Algeria, Misri, Morocco, Afrika ya Kusini, kwenye kule ataweza kuendelea kuonekana. Na kwa jinsi ambavyo kuja ukiangalia sakasaka hili la Fiston Kalala Mayele kuweza kuhusisha kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga, haijaanza leo, limeanza siku nyingi. Na ndio maana mpaka sasa hivi Yanga wanajaribu kumshawishi kwa namna moja na namna nyingine, kwa sababu kumbuka mara ya kwanza waliweka milioni 100, waliweka milioni 21 kwa mwezi. Yanga wakaongeza milioni 34, Mayele kagoma. Inavyosemekana Mayele anahitaji milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo kama uongozi wa Yanga wanahitaji kuendelea kubakia na Fiston Kalala Mayele, wasikilize matakwa ya mchezaji husika anasemaje. Ingawa kwa sasa hivi ni mapema sana, kwa sababu kumbuka Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba mwaka mmoja, maana na msimu mmoja mbeleni kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Kama Yanga akisema kwamba sisi tutaendelea kubakia naye, Yanga wala hamna shida, watakaa naye kwa msimu mzima, atacheza, kama ni kufanya makubwa atafanya makubwa, then sasa ataondoka free. Lakini wakati mwingine kuondoka free ni hasara, kwa sababu kumbuka huyu amekuwa ni icon wa klabu ya Yanga, kafanya makubwa ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu 2022-23. Hasa kama ukiendelea kumng'ang'ania hafa akaja kaondoka bure, hii ni hasara zaidi.
Bora kwa sasa hivi kuna timu nyingi ambazo zinahitaji huduma yake. Kama wakishindwa kufikia mwafaka, njia sahihi ni kumwachia aweze kwenda.
Aweze kwenda sawa.
Na kwenyewe pale Yanga wataweza kupata pesa ambayo ni nzuri zaidi kulingana na thamani ambayo ameweza kuionyesha kutokana na kile ambacho Fiston Kalala Mayele amekionyesha kwa msimu wa mwaka 2022-2023 kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia kwenye michuano mikubwa ambayo inatazamwa na ulimwengu wote. Hapo kwenye Yanga ataweza kupata pesa moja nzuri sana. Kwa engo hiyo, kama Yanga wakishindwa kufikia mwafaka, kufikia.